Taasisi ya wahasibu nchini IPAC imesema kuwa imelenga kufanya ukaguzi wa ripoti za mkaguzi mkuu wa fedha kuhusu matumizi ya fedha kwenye serikali za kaunti tangu mwanzo wa ugatuzi. Maafisa kutoka taasisi hiyo aidha wametoa msaada wa chakula kwa shule moja kaunti ya Busia.
Mwenyekiti wa kitaifa wa taasisi ya wahasibu George Mokoa amesema kwa licha mfumo wa ugatuzi kuwepo kwa kipindi cha miaka 9, wamenuia kufuatilia matumizi ya fedha za mlipa ushuru kisha kutoa ripoti kamili kwa wananchi.
If you want to know how funds have been utilized for the last 10 years, perhaps, or 9 years to be more precise, since we started with the devolution, you'll perhaps interrogate the reports of the Auditor General. That's where you'll get most of the details. What we are doing and the message that we are passing, especially from our members, is we want to do a social audit. Perhaps like here we are in Busia County, we want to look at the reports of the Auditor General for the last 9 years. What are the qualification paragraphs? I was the Auditor saying that there was no value for money for some of the projects that were undertaken. Was she saying or he saying that there were unsupported expenditures and therefore she could not confirm the lawfulness or effectiveness of the use of those funds? What we are doing is to quantify for the last 9 years how much has the county received since we started with devolution.
Akiongea wakati wa hafla ya kutoa msaada wa vyakula na vifaa vingine vya matumizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum ya Lwanya, eneo bunge la Matayos, mhasibu huyo amesema kwa lengo kuu la kutoa ripoti hiyo ni kuhamasisha wananchi, mbali na kuwezesha kufanya uamuzi bora wakati wa kuchagua viongozi.
And therefore we are going to tell the citizens that, look, your governor has been in office for the last 9 years or 10 years. Out of the total funds received, this is the amount which has been flagged by the Auditor General that she or he could not confirm the lawfulness or the effectiveness of the use of those funds. Because going forward, we want to have people elected who are accountable to the citizens.
Kama mojawapo njia za kusherehekea Krismasi na wanafunzi wa shule hiyo, maafisa wa taasisi hiyo wametangamana nao na kuwapa msaada wa vyakula.
Tukuje tushirikiane nao, tuwaletee Christmas yao ya Happy New Year, ili pia hawa ingawa wako persons with disability na hata hawa wafurahie. Tumewaletea a number of things, net vitu about value to about 200,000 shillings.
Na huu ni utaratibu wetu kila mwaka kwamba tunaiweka katika bajeti na wenzetu pia wanachangia kama wahasibu, tunasaidia vikundi ambavyo havijiwezi sana.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa shule hiyo Morris Odundo pamoja na mwalimu mkuu Christopher Wandera wamepongeza taasisi hiyo kwa kutoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo.
On behalf of the whole board and on behalf of even the parents, I just want to say thank you so much, and our regards, of course, to the ICPAK fraternity for the contribution and for that well wish.
Changamoto zimekuwa nyingi, lakini vile nyinyi mmekuja, kama wenzetu wale walikuja mwanzo pia wamejaribu kupunguza. Kitu kikubwa sana ni maji. Sasa hayo maji hayako, it's not regular. Ni maji ambayo saa zingine yanakuja wiki mbili hayapo. Halmashauri iliona ni vyema tuchimbe kisima hapa ndani ambacho tulichimba. Sasa huwa tunavuta na kamba, tunavuta kwa kamba hayo maji kutoka pale chini. Lakini hali ya watoto wetu wengi wako na kifafa. Sasa na ile depth, ule umbali mtoto anapovuta kamba unaweza pate kizunguzungu. Ni changamoto ambayo imekuwa kubwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, niruhusu nimeze mate ila narejea na habari zaidi.